ODM, including Sifuna, is left to the family and their spokespersons. I want to call on everybody to respect the privacy of the health of individuals. And as has been said before, whenever Mzee has had health challenges, he has always spoken out.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, maswali chungu nzima yamekuwa yakiibuka kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, na hatimaye chama cha ODM kupitia kwa Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna wameweza kuvunja kimya. Vile vile kuna habari ambazo tumezipata kutoka kwa mkewe Raila Amolo Odinga ambaye ni Ida Odinga, ambaye naye jioni ya leo amevunja kimya kuhusiana na afya ya mumewe Raila Amolo Odinga ambaye alitoweka hapa nchini Kenya na kuelekea kule ughaibuni London, ambako ndio habari ama tetezi zimekuwa zikisema ya kwamba anaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Watazamaji wangu, familia na ODM sasa hivi imekuja na habari zingine tofauti sana kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, kwani anaendelea vipi na ni kwa nini akachagua kuelekea kule ughaibuni kwenda kupata matibabu huko badala ya kuelekea kule jijini Nairobi ambako ndio kuna baadhi ya hospitali ambazo ni maarufu hapa nchini Kenya kwa matibabu. Kabla ziendelea kukufahamisha zaidi kuhusiana na hizi habari ambazo tunazipata kutoka kwa ODM pamoja na familia ya Raila Amolo Odinga kuhusiana na afya ya kinara wa ODM mwenyewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hatimaye habari zimeweza kufichuliwa, ukweli umeweza kujulikana. Raila Amolo Odinga yuko wapi sasa hivi, anaendelea vipi mahali ambapo alipo kule ughaibuni? Je, ni kweli hali yake ya afya ni mbaya kama vile ambavyo habari zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na afya yake, ama Raila Amolo Odinga yupo salama salimini kulingana na baadhi ya viongozi wa ODM? Sasa watazamaji wangu, huu ndio ukweli ambao tumekuja kuupata kutoka kwa ODM kupitia kwa mkewe Raila Amolo Odinga ambaye ni Ida Odinga pamoja na Secretary General wa chama cha ODM ambaye ni Edwin Sifuna. Habari ambazo tunazipata kwanza kabisa kutoka kwa mkewe Raila Amolo Odinga, anasema ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko salama, Raila Amolo Odinga yuko sawa, ingawaje hajaweza kufafanua kwa kiundani kama ni mgonjwa ama yuko vipi. Unajua watazamaji wangu, anaweza kusema ya kwamba yuko sawa, lakini huenda bado anaugua akiwa kule ughaibuni ambako anaendelea kupokea matibabu. Habari zingine ambazo tunazipata kutoka kwa Secretary General wa chama cha ODM mwenyewe Edwin Sifuna, pia naye ameweza kuzungumzia hili swala kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga, na amewaomba wananchi waweze kuheshimu ile privacy ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu mara mingi amekuwa akitangaza kwa Wakenya, amekuwa akitangaza kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ya kwamba hajihisi vizuri na kwa hivyo anaendelea kupokea matibabu, kinyume na vile ambavyo amebaki kimya sasa hivi kuhusiana na ile swala na habari ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga hayupo salama, Raila Amolo Odinga hali yake ni mbaya na anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni. Kwa hivyo kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda yuko kule ughaibuni, lakini bado familia na ODM wenyewe haitaki kufichulia, bado wanaendelea tu kuficha ficha, ni kama kuna jambo fulani ambalo hawataki wananchi waweze kujua. Kwa upande mmoja kuna wale ambao wanasema yuko sawa, bado wengine wanasema tuheshimu ile privacy ya Raila Amolo Odinga, wengine wanasema tuendelee kumwombea. Kwa hivyo kuna mchanganyiko wa maoni kutoka kwa viongozi wa ODM na watazamaji, kama vile ambavyo nimewaelezea katika hiyo video ambayo imetangulia hapo awali, ni kwamba kutoka kwa Raila Amolo Odinga mwenyewe hatujaweza kusikia kutoka kwa upande wake kuhusiana na kimya chake, kuhusiana na hizi tetezi ya kwamba yeye ni mgonjwa, yupo hali mahututi, anaendelea kupokea matibabu kule ughaibuni. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mkewe Raila Amolo Odinga akizungumza siku ya leo kuhusiana na afya ya mumewe, na pia kuna hizi habari zingine ambazo tunazipata kutoka kwa baadhi ya wabunge wa ODM, kutoka kwa ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, wabunge wengine ambao wamebaki kimya bila kuzungumzia kuhusiana na afya yake ya Kutoka siku ya Ijumaa mpaka siku ya leo. Kabla sijafikia hizi video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwanza kabisa lazima tuwe na heshima. Unajua there is something called privacy. As SG of ODM, I know where my role begins and where it ends. I speak on behalf of organs of the party after we have done what? Had meetings of organs of the party. The private affairs of members of ODM, including Sifuna, is left to the family and their spokespersons. I want to call on everybody to respect the privacy of the health of individuals. And as has been said before, whenever Mzee has had health challenges, he has always spoken out. His spokesperson has spoken out. As SG of ODM, I do not speak on the individual health of members of the party. That is not where my mandate is. So when we will be updated, Mzee himself will speak. He has spokespersons, they will do that. But let us respect the privacy of every individual in this country. Thank you.
Ng'at moko odak kode to ng'e nade ma an to akia ni? Apenjou, ng'at moko odak kode to ng'e nade molongo ruokno ma an to akia? Gima wachonu adiera, Baba is okay. Ok kamano? Ero uru kamano. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye okonyu, Nyasaye oritu, kendo obed kodu ndalo duto.
Liz, hata we where you are sitting, pengine una maumivu kidogo ya kichwa, pengine una sukari kidogo, pengine una pressure kidogo, pengine una mawazo kidogo.
Nina mawazo peke yake pressure.
All those are diseases. Tell me who is not unwell in this country. Why do we think that Raila Odinga is a god, that haezi hata kupata mafua, haezi umwa na kichwa, haezi pata uchovu kidogo, haezi kuwa na mawazo? Why should it be such a big deal? It is such a big deal because there are some people who are uncomfortable with Raila Odinga and they are praying very bad things for him. Otherwise, if they wished him well, they would not be talking about his health.
Pia kuna wale ambao wanasema ni propaganda ya baadhi ya watu ambao wanaona ushawishi wa upande wa upinzani.
Yeah, no, the fact is a human being can be healthy today, can be unwell tomorrow, can be well the following day. Raila Odinga is a human being just like the other 55 million Kenyans. We should not over sensationalize the state of his health, because even me where I'm sitting, perhaps I've got some illness. Why are people not talking about it? So Raila Odinga is a private citizen. If he decides to go to Hawaii on holiday, no one is paying, is not drawing it from public funds.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia na kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya ODM, ambapo bado hatujaweza kupata bado sababu tutajulikana tu pindi Raila Amolo Odinga mwenyewe atazungumza ama atajitokeza hadharani. Hapo ndio wananchi watajua kama kweli Raila Amolo Odinga yu buheri wa afya ama alikuwa anapata matibabu ama anapitia mambo gani ambayo yanawafanya wananchi wakuwe na hofu, wakuwe na wasiwasi, mpaka habari zina trend zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko in critical condition, Raila Amolo Odinga hayuko sawa, mpaka akalazimika kuelekea kule ughaibuni kwenda kupata matibabu. Kwa hivyo watazamaji, msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwaletea kuhusiana na afya ya Raila Amolo Odinga na ni habari gani ambazo zinazidi kutoka kwa familia, kwa sababu bado familia yenyewe haijapeana ile statement ama official report kuhusiana na kimya cha Raila Amolo Odinga na hizi tetezi ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na afya yake ya kwamba yuko in critical condition. Kwa hiyo mtazamaji, nitakomea hapo, na kabla sijatamatisha mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii afya ya Raila Amolo Odinga, vile ambavyo bado habari zinazidi kutrend zikisema kwamba Raila Amolo Odinga hayuko sawa na anazidi kupokea matibabu kule ughaibuni. Kwa maoni yako mtazamaji, unaona ni kweli Raila Amolo Odinga alienda kwa ajili ya kupata matibabu ama alienda tu kwenye ziara zake za kibiashara kujistarehesha ama ziara zingine tu za kimataifa bila kwenda kupata matibabu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.